Taarifa ikufikia kwamba klabu ya soka ya Yanga yenyewe leo imeondoka kwenda kule nchini MOROCO kwa ajili ya kambi ya siku 11. Sawa, vijana hao wa Nabi ambao wanafanya maandalizi makubwa kabisa kwa ajili ya michuano mbalimbali ya klabu bingwa pamoja na ligi kuu ya soka Tanzania bara, lakini zaidi sana sasa hivi wanajikita katika mchezo wao muhimu sana ambao utachezwa kati ya Septemba 10 hadi 12. Afisa habari wa klabu ya soka ya Yanga, namzungumzia Hassan Bumbuli, amezungumza masuala mengi muhimu sana kuhusiana na maslahi mapana ya klabu hiyo, wachezaji kadhaa ambao tayari wako ambao tayari wamekwisha kwenda kule na wameanza safari ambapo watatua kule nchini Dubai na baadaye watakwenda kule nchini MOROCO. Lakini kambi yao unaambiwa kwamba ipo maeneo ambayo sio mbali sana na klabu ya soka ya Simba. Sasa unaweza kufikiri kwamba itakuwaje kabisa yani. Na kwa nini walipendekeza kwamba kambi zao ziwe katika nchi moja? Watani bwana wanajua mambo yao ambayo wanafanyiana. Sasa kikosi ambacho kimekwenda kule nchini MOROCO wameondoka kabisa katika uwanja wa ndege wa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Kuna wachezaji wa kigeni wapo, kuna wengine pia ambao watasajiliwa kwa sababu tayari sajili mbalimbali zinaendelea ndani ya klabu hiyo ya Yanga. Na tulimsikiliza pia rais wa TFF akisisitiza zaidi kwamba klabu za Simba na Yanga pamoja na vilabu vingine ambavyo vinashiriki michuano mbalimbali ya kimataifa vifanye usajili kadiri ambavyo vinaweza, na wachezaji ni 12 wa kigeni. Hii ni habari njema sana ambayo amezungumza rais wa shirikisho la kabumbu kwa ajili ya kuvisaidia vilabu vya nyumbani kufanya vizuri sana. Sasa klabu ya soka Yanga yenyewe imepangiwa na Rivers United ya kule nchini Nigeria, na mchezo wa kwanza watachezwa pale kwa Mkapa. Kwa Mkapa atatoka mtu kweli, rekodi zinamlinda zaidi Simba, lakini Young Africans baada ya kuto kushiriki ligi ya mabingwa barani Afrika kwa misimu kadhaa, anakwenda kuweka alama nyingine tena katika uwanja wa Mkapa. Sasa hiki ni kikosi ambacho kimetangazwa rasmi na kimeweza kwenda kule nchini MOROCO. Wachezaji wapo kabisa wa kigeni pamoja na wale wazawa wapo ambao wameachwa na wengine pia ambao wamejumuishwa kwenye kikosi ambacho kitakwenda kule nchini MOROCO ambacho tayari kimekwisha kwenda. Kikosi Yanga kimeondoka kule MOROCO kwa ajili ya kuweka kambi ya muda wa siku 11, sawa, kwa ajili ya kombe la shirikisho pamoja na ligi ya mabingwa barani Afrika, ligi kuu pia. Ni nyota 28 tu ambao wanatarajiwa, ambao tayari wameshakuwa kwenye msafara wa kikosi hicho, huku nyota wake Juma Makapu ambaye pia ni beki pamoja na mshambuliaji Waziri Junior wakiwekwa kando kwenye mpango wa msafara. Unaweza kufikiri kwamba imekuwaje bwana ndugu zetu hawa. Mchezaji mwingine pia ambao wamechukuliwa ni Diarra Djigui raia wa Mali, Eric Johora na Ramadhan Kabwili. Hawa ni wazao kwa upande wa linda milango, hawa wamechukuliwa bwana. Lakini Metacha Mnata na Faruku Shikalo wenyewe walitemwa mapema, waliachwa kabisa. Young Africans hawakuwa na mpango nao kabisa. Wengine ni Bakari, hao ni mabeki, Bakari Nondo Mwamnyeto, beki wa kati Abdalla Shaibu pia yumo, Dickson Job yumo, Kibwana Shomari yumo, Yasin Mustafa yumo, Adium Saleh yumo, Paul Godfrey, David Bryson huyu ametoka kwa klabu ya soka ya KMC, Juma Shaban, Yannick Bangala kutoka kule Congo, sawa. Na mzawa mwingine ni Deus Kaseke, Faisal Salum, Zawadi Mauya, Mapinduzi Balama, hawa nao pia wanatajwa kuwa kwenye msafara. Mukoko Tonombe kutoka Congo na Khalidi Aucho raia wa Nigeria, hawa ni viungo, sawa bwana. Lakini Faridi Musa, Ditram na Faridi Musa, Yakuba Sonye, Saidi Ntibazo Kinza raia wa Burundi, Yusuf Othmani ingizo jipya kutoka kule Biashara United, Dickson Mbundo kutoka pale Dodoma Jiji, Fiston Mayele, Heritier Makambo na Jesus sawa bwana Moloko, wote kutoka pale Kongo bwana. Ndio hivyo, hii ni moja kati ya klabu bora kabisa. Watakuwa pia katika moja kati ya akademi kubwa kabisa ya soka ya Mohamed wa sita, ambapo ndani kuna majengo makubwa ya kiutawala, hospitali, viwanja vinne vya mazoezi vya kisasa na vya nyasi, na ambavyo vina nyasi bandia na pamoja na asilia vyenye ukubwa tofauti tofauti. Hiki ni kikosi cha klabu ya soka Yanga ambacho kimeondoka rasmi kabisa. Itakuwaje bonge moja la kambi, lakini mara baada ya mazoezi ya kufa mtu Simba wenyewe walishatangulia mapema. Itakuwaje kwa upande wa klabu ya soka ya Yanga?